Hatimaye basi naomba nizidi kupa habari nyingi zaidi. Hii hapa ni miongoni mwa picha ambayo imenichukua muda kidogo kuhakikisha nahitaji na nikuletee ikiwa katika umakini wa hali ya juu. Hii hapa picha inakwenda kwa jina la King Face. Lakini sasa kumbuka, hii hapa picha inatokea kitengo pale TC Production na baba la baba siku hizi wanaita Mgojosoni. Mambo yanazidi kusonga hivyo. Wasema leo tuko na habari ya mfalme ambaye aliweza kuchukiwa na nusu ya ufalme kutokana na mienendo ambayo alikuwa anaiweka katika uongozi. Lakini sasa shida ilitokea pale ambapo watu walihitaji kuyapoteza kabisa maisha yake kwa kuweza kumwekea sumu. Hata hivyo haikuwa changamoto zaidi, kwani katika eneo la nchi kuna mtu ambaye alikuwa anafanana naye complete. Hivyo basi kiongozi mkubwa sana kutoka katika jumba la kifalme alihitaji kumtumia mtu huyo kwa ajili ya kuhakikisha anamweka mfalme awe safe zaidi. Hii hapa inatokea DC Production pale kwa baba la baba anapita kitengo zaidi. Nakumbuka ni mkali wa kufahamika kwa jina Lee Bang Hyun. Huyu mwanaume tulikuwa naye katika Squid Game ile wamwita Frontman. Lakini sasa tuko naye katika chuma hii hapa Lee Bang Hyun, mwamba wa I Saw the Devil, lakini pia itafute ile Iris. Hebu tuende katika episode ya kwanza tu kwenda kuenjoy utamu wa vanilla wa hii hapa kazi bomba zaidi. Basi wanasema ilikuwa ni siku ambayo mfalme alikuwa ameletewa vyakula mbalimbali na watumishi wake, lakini aliweza kumpointi miongoni mwa wafanyakazi wake ya kwamba ingekuwa ni vyema angeweza kunywa kile kitu ambacho alikuwa amemletea. Binti huyu baada ya kukataa, ilikuwa ni kama imekuwa fezea, ilikuwa ni kama imekuwa laana, kwani inaonekana kuna vitu ambavyo alikuwa anawekewa mfalme ili asiweze kukaa sawa zaidi. Lakini sasa nani ambaye anamwekea vitu huyu? Hii ikampa picha ya kuamini ya kwamba kwa wakati huu kuna watu wengi sana ambao wanahitaji kuchukua maisha yake. Sasa nini ambacho angefanya mtaalamu? Hivyo alikuwa anatafuta nafasi ya kuweza katika kujiweka katika hali ya usalama zaidi. Alimwomba mtu ambaye alikuwa ni kama mkono wake wa kulia. Anasema kwa sasa nishagundua niko katika hatari zaidi, naomba unitafutie kitu ambacho kitakuwa japo kina ufanano wangu, iwe kama ngao. Lakini pia katika baraza la mawaziri na viongozi wakubwa ilikuwa ni mzozo mkubwa sana ya kwamba mfalme anatakiwa mdhibiti mtu ambaye inasemekana alitengeneza mwongozo wa kutengeneza nafasi ya kuweza kumwondoa. Lakini sasa mtu huyu kwa wakati huu bado alikuwa na nafasi kubwa sana kwa mfalme, wamwite Yu. Basi ilikuwa shinikizo mpaka kwa wasomi, na kipindi hicho Johnson, wasomi walikuwa ni watu wenye nguvu zaidi, nao pia walidai mfalme anatakiwa kufanya kile kitu ambacho watu wengi wanakiamini ya kwamba kuna mtu anaitwa Yuri, kuna makosa ambayo amefanya, itakiwa mtu huyu aweze kuadhibiwa. Lakini sasa upande wa pili kwa binti ambaye alikuwa ni Queen, naye alikuwa analalamika kwa upande wake, anasema hata hivyo itamchukua muda mrefu mtu huyu kwa kile ambacho anakifanya. Hatujui ni kwa nini Queen anatamka maneno haya, lakini naye anadai ya kwamba haitamchukua muda mrefu mtu huyo kwa kile ambacho anakifanya. Basi kutoka hapo moja kwa moja tunakuja upande wa pili. Wote wakutana na bwana mmoja ambaye anafanya shughuli ya uchekeshaji, yaani kama mwanamazingaombwe fulani anayefanya shughuli ya kuwafurahisha vigogo, yaani vibopa watu wale ambao wanakula national cake. Basi siku ya leo alikuwa anatoa story moja ambayo ilikuwa ni kama ina ukweli ndani yake. Anasema kuna mfalme ambaye anatuongoza na mambo ya kishenzi zaidi, kwani amekuwa ni mtu ambaye anacheza na wafanyakazi wake, yaani makonkubani wamekuwa wengi sana, na ni mtu ambaye anapenda sana starehe. Lakini yote ikiwa endelea yale, kuna bodyguard mmoja ambaye anatokea katika kitengo maalum katika jumba la kifalme. Alikasirishwa sana na vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa na yule bwana mdogo. Wasema ilikuwa ni alfajiri moja na mapema zaidi, yule bodyguard akiongozana na kiongozi mkubwa walihitaji kwenda kuongea naye bwana mdogo. Ai, sasa bwana mdogo aliomba sana msamaha. Anasema yeye alifanya tu kujua kama kuna uhakika juu ya kile ambacho anakifanya. Lakini kitu ambacho kilimshangaza mfanyakazi mmoja katika jumba la kifalme, alimwona mwamba yuko copyright kabisa na the King. Ndio maana picha nimekuambia ni kwa jina la King Face. Yaani mwamba ni kama pacha wa mfalme vile vile. Lakini sasa shida yeye ni kapuku na yeye ana maisha yake ya maigizo. Aliambia kwa wakati mwingine anahitaji uwe makini zaidi, na nakuomba ukafanye kile ambacho nakwambia. Chochote ambacho utafanya mfalme unatakiwa uitikie. Basi aliweza kuchukuliwa mtu huyo, kwa sababu pia ilikuwa ni ombi la mfalme atafute mtu ambaye anaweza akawa na ufanano japo na yeye, kwa sababu kwa sasa ameona maadui yake wana nguvu zaidi. Hatujui nini ambacho amefikiria mfalme huyo. Basi mwamba baada ya kuletewa mtu huyo, yani King, Gwang'e. Alimtazama sana bwana mdogo. Huyu bwana mdogo anafahamika kwa jina la Anson. Rome alifurahi sana kwa sababu aliona ni clear copy, yaani mtu ambaye amefanana naye zaidi. Hivyo amwambia unatakiwa ufanye kile ambacho nakifanya na ni vyema ukafuatisha kile ambacho nakifanya. Basi usiku huo bwana mdogo baada ya kupumzika katika jumba la kifalme, mzee alikuja kumwamsha, maana bwana mdogo alikuwa ni farafara tu. Bwana mdogo kufahamika kwa jina Hanson. Anasema kwa siku ya leo nitakulipa mara tatu ya kile ambacho umefanya, lakini kitu ambacho ni cha msingi zaidi, naomba usije ukazungumza chochote kilichotokea usiku katika jumba la kifalme. Basi bwana mdogo alipiga makoto, alijiona ni mjanja sana na hivyo ameotea maisha. Lakini sasa akiwa katika sehemu moja hivi aliweza kusikia vitu ambavyo vilimuumiza sana. Hapa aliweza kumwona binti mdogo sana ambaye alikuwa na miaka kama 15 tu hivi, afanya vitu vya tofauti zaidi. Basi tunaachana na hiyo habari zaidi, huku anaendelea na upelelezi wa kila ambacho kimetokea, na mfalme kwa sasa ana hasira sana, anahitaji kujua nani ambaye alikuwa anahitaji kumwangamiza kwa kutumia sumu ambayo ilikuwa imewekwa katika supu ambayo atakiwa anywe. Anasema lakini lazima nihakikishe nampoteza mtu ambaye namwamini sana, hiyo iweze kunitengenezea manufaa kwa watu. Lakini mwamba amemwambia nisamehe tu kwa kile ambacho kimetokea, na habari za Yu Jong zinaweza zikafanyiwa usawa zaidi. Basi kuna taarifa moja ilikuwa ya kushtua sana, iliweza kumfikia waziri ambaye ni mtu wa karibu sana wa mfalme, na hapa aliitwa na mtu ambaye alikuwa ni kama ni mkuu wa kitengo cha matibabu katika jumba la kifalme. Anasema tafadhali nisomee mimi, lakini kwa sasa sidhani kama na uwezo wa kukamilisha kile ambacho tumekianza, na kwa pointi ambayo tumefikia mtu huyo sidhani kama na jukumu la kuweza kuhakikisha anaweka mambo yakaa sawa zaidi. Basi mtu ambaye alikuwa ni mkono wa mfalme wa kulia, yani mtu wake wa nguvu zaidi, alisema anahitaji kujua ni watu wangapi ambao wanajua juu ya asili, kwa sababu kwa sasa hali ya mfalme ni kama iko matatani zaidi. Mtu huyo alimpatia mwongozo wa kwamba ni yeye tu na Enuchi pekee ndo anajua juu ya mchezo. Akamwambia basi ingekuwa ni vyema afunge bakuli lao, yani wasilopoke kitu chochote. Basi majira usiku aliweza kutolewa mfalme kwa ajili ya kupeleka tempo kwa ajili ya matibabu. Lakini sasa aliweza kuchukuliwa bwana mdogo ambaye alikuwa ni copyright, yani copycat. Waweza kumuita pacha mfalme ili aweze kureplace ile nafasi. Ndio maana chuma nakwambia nakwenda kwa jina la King Face. Basi bwana mdogo aliingizwa katika jumba, lakini kwa sasa hii alikuwa anahitaji kujua tu kwa kina nini ambacho kimeweza kumkuta mfalme. Huyu mzee alikuwa na chochote cha kuweza kumwambia. Aomba mimi nilikuwa naomba tu uondoke ufanye kile kitu ambacho kiwe kama ni msaada, lakini kwa wakati huu itachukua muda kidogo. Basi ile ilimkera sana bwana mdogo, pamoja na kwamba aliambiwa atapewa silver zaidi ya 20, lakini bado aliona hazina thamani. Lakini baadaye aliweza kurejea bwana mdogo tu, anasema lakini kwa sababu umesema hiki kitu kinatakiwa kifanyike kwa ajili ya uzuri wa nchi yetu au utawala wetu, basi nitafanya hata pasipokuwa na malipo. Basi mwanaume ambaye anafahamika kwa jina la Hansan alihitaji kuchukua nafasi ya mfalme. Basi kampa nafasi mkuu waziri mkuu Mbembe kwenda kutangaza ya kwamba basi ndani ya siku 3 kutakuwa na nafasi ya kuweza kupata mazungumzo na mfalme, ila kwa sasa hali yake ni mbaya zaidi kutokana na ugonjwa ambao anaumwa. Sasa mwanaume akiwa amevunga mvungo, kumbuka yeye sio mfalme, ila tu ufanano ndio umempa nafasi hapa kiti. Aliweza kufika Queen. Anasema anahitaji kumuona mtu huyo na jambo la siri sana la kuweza kuzungumza naye. Lakini hata hivyo aliweza kuizuiliwa. Na ikamfanya Queen aamini kwamba ndani atakuwa alikuwa na kimada au na mwanamke mwingine zaidi. Basi mwamba aliweza kumuomba mtu huyo ambaye ni Onuchi kwa wakati huu kwamba alikuwa anahitaji kufanya swala la haja kubwa kidogo. Lakini sasa aliweza kuletewa kitu ambacho kingeweza kumsaidia kutekeleza hilo jambo ambalo analifanya. Basi akiwa anazidi kulifanya hili jambo, mara anasikia congratulation. Yaani hongera mfalme kwa kile ambacho anakifanya. Na ni umati wa watu wengi sana. Hii ilimshangaza sana Mkale kwa sababu kumbuka yeye sio mtu sahihi wa kuweza kukaa katika hii nafasi. Amechukua nafasi kwa ajili ya kuact tu ili mfalme atakapokuwa sawa aweze kurejea katika nafasi yake. Hiyo hapo ni episode ya kwanza mzigo bomba sana wa pa unakwenda kwa jina la King Face na The Chosen. Tukutane katika episode safi inayofuata, yani episode ya pili Kwenda kuenjoy utamu wa kazi bomba sana hapa. Lakini pia kumbuka hapa picha ilikuwa inatokea kitengo pale. Kwa hiyo hakikisha unaweza kutucheki namba za simu hizo hapo za 0686414059 ili mambo yazidi kusonga na kuwa matamu zaidi. Hii hapa ni kazi yetu sisi kuhakikisha tunakuletea zile picha ambazo huwezi kupata sehemu yoyote zaidi kwetu sisi. Cheki nayo namba tuzidi kuenjoy jaramba ili hapa. Wasema ndokia kitengo pale SDC Production. Asante sana kwa timu yako. Lese chao. Tukutane katika episodi ya pili ya mzigo bomba sana wa Power King Face.